Sasa hii kuna jamaa aitwa Gachagua.
Uninyunyuzie maji.
Gachagua ndio huyu jamaa bana. Gachagua anadili huyu jamaa usiku na mchana.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
And the same Kenyans are saying you could actually be working with President Ruto on the side.
To do what?
It's politics, as you said.
How could I be working with him on the side? I want to remove him from power. And he is resisting.
My Lord, I wonder.
Ulijua Riggy G sio rigi yako. Riggy G sio rigi yako. Yaani wakati mwingine ukikuja studio, ukuje na maswali ukiwa umeandika vizuri. Kwa sababu wacha nikuambie, Riggy G sio rika yako.
And he is resisting and he is feeling the heat from me.
So if he approached you, would you work with President Ruto again?
No, I cannot work I cannot work with William Ruto. He is wrong for this country. He is responsible for the hole we are in as a country.
Na kitu fani, Ruto hawezi jibu Gachagua. Hawezi. Akijaribu hivi anatolewa suruali kwa soko.
Ruto used to have, okay, and I've heard some of your political partners right now talk about his anger issues, where he was angry at some point, threatened to slap Uhuru.
Mama yangu, game over.
But also for you, the stories that we had were when the rift started happening between you and him, you'd bang his table and you'd be disrespectful.
Uwanja wake kaingia sasa.
Understand? So there was the story of you'd be disrespectful. I think the figure was you wanted 4,000 shillings for every voter from the mountain, and you demanded that. And that's how, and then you have, like, when I spoke with Itumbi, and Itumbi was saying that you are petty, like you even used to fight with them as junior staff.
I don't want to discuss Itumbi. That's a very junior blogger.
Yes, but I'm just saying.
I cannot discuss Itumbi.
Yes.
I don't want to discuss Itumbi. That's a very junior blogger.
Yes, but I'm just saying.
I cannot discuss Itumbi.
Yes. No,
I think it's disrespectful to even ask me to discuss Itumbi.
But no, no, he's the one.
I am a presidential, my friend, I'm a presidential candidate.
He's the one who was saying. Yes.
I can only talk about William Ruto, my competitor.
Game over.
Okay.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Uliona vile alikupeleka mbio? Alikuaibisha all over Kenya. Hakuna zingine zinazungumziwa.
My brother, we are in politics. And in politics, opponents say everything they want to say against their competitors. William Ruto is my competitor. William Ruto is not the patron of the Gachagua family. He's the president of the Republic of Kenya. He's supposed to look after public assets. 10 billion shillings have been stolen in citizen. He's not talking about, wait a minute, let me talk. He's not talking about it. Okay? 50 billion shillings have been stolen in SHA. He's not talking about it.
Waligula. Waligula.
Uninyunyuzie maji.
He's talking about Nairobi Hospital, which is a private hospital.
This is not him.
Wait a minute.
This is not him. Yes.
Which is a private hospital.
Yes.
He is talking about the Gachagua family. Family matters are solved by families, not by the President of the Republic of Kenya.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika?
Family matters are sorted out in court in case they are there. The law of succession, my brother, it's not a matter for the President of Kenya to handle. The law of succession is handled by courts of law. If anybody is dissatisfied by what is happening in a succession implementation, you don't go to the President of Kenya, you go to court. That is the law, because the President of Kenya has no authority over families. Family law says the law of succession.
Hey, bure kabisa.
Kuliletwa mujinga, eh? Huyu madam anaitwa Mafosho aliamuka na kuanza kusema Gachagua, Gachagua aliua, aliweka na mimba. Wewe, kama serikali yako kama haina mambo ya kuchunguza gender based violence.
Shukuru. Hii siasa ya Kiambu nilikuambia tukiwa pale Kikuyu, hii siasa itatulia, sababu siasa ni mapambano, na tutapambana vile unapambana na wale wakora hata hapa Kiambu.
Eh? Na wananchi walimwambia bana bana.
Mtu kazi yake ndiyo itamsimamia kwa ile kazi anafanya. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais,
Wacheni tuwaambie. Wacheni tuwaambie sasa ukweli. Na tunawaambia ukweli. Come baby come. Mwende juu, mwende chini, mwende kando, mwende kando. Lazima ni one term. Eh? Na wacheni tuwaambie vizuri. Ile kitu sisi tunaambia, unajua tulipatia Ruto kura kwa sababu ya sympathy votes ama sympathy. Eh? Na vile tulimweka hapo kwa sababu ya sympathy, tutamtoa tu na sympathy. Tuko na shida sisi. Bora ni one term. Must go. Must whatever. We don't care about. Eh? Ni one term.
Huko sawa zote. Haya ya salale.
Watu kule job tunawaamini.
Salale.
President Rigathi Gachagua amepeana tiki yenye President William Samoei Ruto anatumianga kufool Gladys Wanga, Junet, Oburu na wale viongozi wengine wa Mount Kenya. Anawaambia nyinyi wote, anawapromise kiti moja ya deputy president, watu karibu 100 wamepromisiwa, na anasema 2022 President William Samoei Ruto alifanya the same track. Kufanya nini? Kuwaleta wote pamoja, kuwadanganya, nitakupatia. Aliahidi Ndindi Nyoro, Rigathi Gachagua, sijui nani, Mudavadi, Wetangula. Mwisho yeye alikuwa anajua that anataka kupatia Rigathi Gachagua, mwisho amtoe aweke Kindiki. Wewe Oburu, wewe toa macho yako.
Mwenye uwanja ingia sasa.
Hii jamaa Tangu nizaliwe mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, sijaona mtu muongo kama hii William Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia. So many people have tried to blame me kutoka nyumbani. Wewe ulituletea huyu mtu ukasema ni mzuri, unamjua, atatuweka pesa mfukoni. Instead ile kidogo ilikuwa kwa mfuko amefanya nini? Sasa watu wananiingilia, wananipigia kelele, lakini mimi najitetea. Mimi nasema sasa, mimi ni mtu ya kawaida tu. I'm just an ordinary Kenyan. Mtu tu alizaliwa pale Wamunyoro, amesoma hapo, ni mtu hana mpango yote, sijasoma sana, sina PhD, sina master, sina nini, ni mtu tu ya kawaida.
Hello.
Lakini kama huyu mtu anaweza danganya mabishop ambaye wamemwagiliwa mafuta na mareverend na mapasta, Rigathi Gachagua ni nani?
Uninyunyuzie maji.
Ruto lies all the time. And all the time. Ruto lies. For that is his nature. Shindwe.
Mmesikia? Mmesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tumeelewana.
You know, the politics of deceit and conmanship is what we are struggling with.
Iko mzee ingine nimesikia akisema eti Gen Z walikuwa wamepangwa na Gachagua. Wacha nikukumbushe, Gen Z ni jina ilipangwa na hao wakora wakati walirealize kuna uprising yenye inapinga mambo serikali inafanya. Hiyo wakati ilikuwa finance bill. Gachagua alikuwa ndani ya serikali. Gachagua na huyo boss wake tulikuwa tunataka waende wote. Gachagua atapanga aje Gen Z? Bana, mlikosana na huyo Gachagua na tulifurahia sana. Sasa ni nyinyi mmebaki, mtoke kwa serikali, wazee wote watoke kwa system, tubaki vijana tupange.
Daila.
Tufunge kwanza wale wameporanga mali ya umma. Mtaona, mnaona ni kama ni mzaa.
Rigathi Gachagua ameongea vitu mzuri mzuri sana, na ndio kwa maana nawaambianga Rigathi Gachagua si mtu mbaya. Vitu zenye anafanya ndo zinakaza mtu mwenda wazimu, lakini si mwenda wazimu. Rigathi Gachagua ni mtu mzuri sana. Kuna vitu anaongea ukweli na kuna zenye huwa anadanganya, lakini kwa saa hii sijaona vitu za Rigathi Gachagua amedanganya. Amedanganya tu kidogo, lakini ukweli amesema mingi. Amesema vizuri ya kwamba Gladys Wanga na ule nani anaitwa nani na Junet Mohamed waliuza ODM kwa UDA, waliuzia William Samoei Ruto. Hapo amesema ukweli. Na kwa sababu gani amesema ukweli? Sisi ndio tumetuma Gladys Wanga na Junet Mohamed watuuzie ODM yetu huko. Kwa hivyo wacha kutuongelelea. Tunajua tumeuza, ni sisi ndio tumeuza. Wewe pia soko iko bure, soko ni soko huru. Wewe pia beba masikio ya punda yako, enda nayo kwa Ruto. Ruto ananunua kila kitu. Wewe pia chukua tu masikio ya punda. Hiyo chama yako yenye watu wanaongea lugha moja, ati murega, murega rege. Chukua hiyo chama ya Terere, pelekea William Samoei Ruto Sugoi anunue, kwa sababu hii kiti mahali unaenda nayo hakuna.
Tumwambie bye.
Wewe nunua hiyo, chukua hiyo chama yako ya masikio ya punda, pelekea Ruto, alafu kuja uambie wananchi ati Gachagua bye, Gachagua bye.
Oh my God.
First level.
Nyinyi mnatuambia nini nyinyi sasa? Sasa hiyo team aje wanaweza fanya ni maendeleo gani wanaweza fanya? Sasa hii pia Gachagua ni mjanja. Ameangalia Sifuna akaona Sifuna ni useless. Sasa hii amekuja na kitu kingine atasema uko kadi. Sasa hii ni speaker. Sasa hii sio Sifuna. Sasa hii wako nini? Haina shida. Si mko kadi. Hata sisi. Je, wewe uko kadi?
So long as tuko na Gachagua on our side, 2027 lazima itakuwa credible. Gachagua alideclare za Gachagua mwezi iba. Gachagua coalition yake ishinde, muibe. Ah, uongo. Hiyo itakuwa ngumu sana. Manze, impeachment ya Gachagua ndio the best thing to happen to this country. It is a blessing in disguise and we are very happy. Huyu jamaa ni booster mkali. Na watu wa Kenya kwisha hawana strategy ya kudeal na huyo jamaa. Na Gachagua atadeal nao wote one by one, one by one, one by one. Na hakuna mwenye jaribu kumjibu. Ni kubad.
Akaniambia mimi, wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu. Ni bure si bure? Unasikia vile Soprano ananiambia ati asaidie rais kwa sasa. Nikamuuliza, wewe Soprano, wewe ni mtoto wetu hapa mlimani, wewe saidia Kasongo kwao, lakini pia weka askari wasaidie wa Meru. Mpaka wa leo Soprano anashinda Meru kila siku, Wameru wanauawa every night, mpaka jana usiku ng'ombe zao zinaibiwa. Hii Soprano ni bure ama si bure? Ni bure.